Na hatimaye kwenye soka, kocha wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars Adel Amrouche amekerwa mno na kususia mazoezi kwa baadhi ya wachezaji ambao wanaocheza nje, huku akisema ni ukosefu wa nidhamu. Amrouche sasa anataka shirikisho la soka nchini FKF kuingilia kati swala hilo.
Licha ya kutaja kikosi thabiti kinachojumuisha wachezaji watano wanaosakata soka na ligi za nje kambini, sura hazikuonekana. Amrouche alialika kambini David Gateri, Brian Mandela, Yohana Omolo, Jamal Mohamed na Joaquin Zetrido kujitayarisha kwa dimba la COSAFA litakaloanza Jumamosi. Amrouche sasa anataka shirikisho la soka nchini FKF kutoa adhabu kali ndiposa wachezaji wasiendeleze tabia ya kuipa kisogo majukumu ya timu ya taifa.
She start now the tradition. We start with Ayub Ntimbi. We don't give, because if we put this player, we tell him 1 year suspension or 2 years. Maybe we give good example for the other players, but we do nothing.
Stars ilivunja kambi leo ndiposa wachezaji washiriki ligi kuu. Kenya iko kundi moja na Botswana, Lesotho na Swaziland. Na timu ya taifa Harambee Stars ikijifua kwa kombe la COSAFA na kocha Adel Amrouche ambaye atatumia wachezaji ambao wanasakata soka na ligi ya humu nchini amekiri kwamba michuano kama hii ndio michuano ambayo itahakikisha kwamba wachezaji kama hawa wamepata hadhi ya kimataifa. Hassan Juma, KTN katika huu wa Moi Sports Center Kasarani hapa jijini Nairobi.